Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Subhanahu wa ta'ala, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaturidhia kamwe Mayahudi na Manasara mpaka wewe ufate. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaturidhia mpaka ufate mila zao. Qul inna hudallahi huwal huda, lakini wewe sema, waambie muongozo wa Allah ndiyo muongozo wa kweli, mafunzo ya Allah ndiyo mafunzo ya kweli. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Ikiwa utafuata ahawa zao, Allah ameziita ahawa, ni matamanio tu, ni utashi, ni mambo walioyabuni kutoka katika nafsi zao. Wana mambo mengi wameyatengeneza wakatuletea sisi, hatuwezi kuyataja yote, ni mengi. Na tumesomeshwa, tumelelewa, tukalelewa katika fikra hizo. Allah ameziita ni ahawa baada alladhi jaaka min alilm, ukafuata baada ya kujiwa na elimu. Elimu ni jambo la msingi sana. Allah tabarak wa taala amemwekea tahdidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufuata nyenendo za wasiokuwa Waislamu, nyenendo na muongozo usiotoka kwa Allah. Lakini baada ya elimu iliyokujia kuonyesha elimu ni jambo la msingi sana, tulipopigwa vita pia ya kusoma dini, kuna watu wakapigwa vita, vita iliwapiga na watu wakapigika ya kusoma Uislamu wao, kuanzia wakati wa ukoloni huko mpaka wakati wa nyuma hapa. Mtu akisoma dini anajishtukia, anajinyanyapaa, anajiona amepoteza. Kwa nini hakwenda kusoma skuli akapata degree, akapata diploma? Na unatafuta mpaka mipango ya kutengeneza. Mtu anaweza kukuuliza swali pale, unasoma alafu unakwenda wapi? Kwa unatafuta mipango, pale nikisoma nikifaulu nakwenda Saudia. Kwa hiyo mtu ukimtajia Saudi Arabia kidogo anaona kwa kule ukifaulu unaweza kwenda Saudi Arabia kidogo, yani kama vile umemfanya aone unachokisimamia basi kina thamani. Huwezi kuwa na hoja nyingine, ilikuwa hivyo. Na ukawa kuna kundi jingine linafanya kampeni ya kwamba hakuna mgawanyo wa elimu, no demarcation of knowledge. Mbiu hiyo ikasema hakuna mgawanyo wa elimu, elimu ni moja tu. Lakini malengo yao ni kuwafanya Waislamu wasisome dini na wapupie kusoma hizi elimu za kimazingira na nyinginezo ambao zimejazwa ndani yake maudhui na misingi mbaya kabisa ya kuwafanya watu wafikie katika kiwango cha ilhad. Hapa Waislamu wakawa wamezubaa, na wengine umma mlizubaishwa sana baada ya fadhila ya Allah tabarak wa taala. Kisha da'watu salafia ikaleta izza, mtu akawa anasoma dini ana izza. Na vijana wanaosoma mavyuoni kama hawendi madrasa wanaambia nyinyi ni wajinga tu. Utaona huku wanakwenda huku, huku wana presentation, huku jioni wanaingia wanasoma usulu thalatha. Mabadiliko yakotokea, mapinduzi baada ya fadhila ya Allah, kisha da'wa hii ya haki. Allah tabarak wa taala amemtahadharisha Bwana Mtume sasa, hawatoridhia Mayahudi na Manaswara mpaka ufuate mila. Lakini waambie muongozo wa Allah ndio muongozo wa kweli. Hii dini ya Uislamu ndio dini ya kweli, na tuambiwa sisi Uislamu watutosha kwenye itikadi, kwenye ibada, kwenye harusi zetu. Hebu tizama harusi za Waislamu, haya marusha roho na baikoko yatokapi? Watu wamechukua maukumbi na aina fulani ya mavitu yanofanyika, moving camera, huyu amrekodi yule, yule atupwa huku, kuna kitchen party, kuna ndundu party, kuna send off, kuna usiku wa kanga, kuna usiku wa vyombo, kuna mambo mengi. Yote mmetoa wapi? Hizi kama ni mali hizi, israfu ya nini? Watu wameiga. Uislamu watosha. Kwani hawakuoana masahaba? Mtume hakuoa, hakuna harusi, hakuna furaha, hakuna pumbao la kisheria kwa wanandoa. Hatukufundishwa sisi? Jawabu, tumefundishwa, lakini watu wamefanya kampeni na tumetoka katika dini tukafuata mila sio kuwa mila za Uislamu. Na katika vita na silaha kubwa kabisa walioitumia maadui dhidi ya Waislamu ni silaha ya kifikra, al-ghazw al-fikri. Walitumia Jambo hili kwa muda mrefu, na leo wapo katika kiwango cha mafanikio kuzisafisha bongo za Waislamu. Wakauona Uislamu ni dini ya dhiki, ni dini ukishikamana nayo utapata tabu, ni dini haina mafungamano na dola, haina fungamano na maisha, ni dini ibakie msikitini watu kuswali. Na pia ikafikia kiwango cha ilhadi, hata huko kuswali ni Waislamu wangapi wamebakiwa na majina katika miji yetu tunaoishi, hawaswali, wamekuwa wapagani. Kwa wakaleta mabadi, misingi mbalimbali na afkari mbalimbali alhadama ambazo zikaingizwa katika miji ya Waislamu kwa njia mbalimbali walizotumia, zikiwemo njia za ukoloni, wakazikalia nchi za Kiislamu mbalimbali kwa nguvu na dhulma, lakini wakaingiza Ukristo, wakaingiza Uyahudi, wale wakaingiza ukomunisti, masala ya kupinga uwepo wa Allah tabaraka wa taala, wakaingiza demokratia, demokrasi ambayo asili yake zimetoka huko kwenye mambo ya mapinduzi ya Ufaransa, French Revolution, huko watu walipoadhibiwa na mifumo ya kanisa batili na itikadi mbovu za kikanisa, ikiwemo itikadi ya utatu. Baada ya mafunzo sahihi ya Isa alayhi salam kubadilishwa na Paulo, ni katika waliobadilisha mafunzo ya Uislamu, fikra za utatu, kukaa kuna rijalu kanisa, hao kazi yao wameshika misamaha ya watu. Fanya dhambi unakwenda unaungama tu kwa mabwana na viongozi wa kanisa, ukiungama, ukifutwa paji la uso, ukitiwa masinzi, dhambi zimefutwa. Na Yesu aliuawa msalabani, damu yake ndio ukombozi wa madhambi. Watu wakabadilishiwa mafunzo sahihi. Na al-Imam Ibn Taymiyyah ameandika kitabu Al-Jawabu Sahihi liman badala din al-Masih, jawabu sahihi kabisa kwa aliyebadilisha dini ya Masihi. Watu wakachoshwa na mifumo. Rijalul kanisa akawa wanachukua tu hela, wanawadhulumu watu kama mifumo mnaoiona. Bwana mkubwa aweza kuwa na gari la milioni 500, lakini watu wengine maskini. Nyie kazi leteni sadaka, nyie toeni sadaka. Hata nauli unaambiwa toa nauli, Bwana Yesu atakufikisha unapokwenda. Alafu kesho unaulizwa, jana ulifika au hukufika? Unajibu nimefika. Haleluya. Unaitikia amin. Shughuli imekwisha. Haya yaliwachosha huko, watu wakafanya mapinduzi. Ndio watu wakatafuta hayo demokratosi, sheria nje ya hekalu. Twataka sheria za kutuongoza nje ya hekalu, ya nyumba za kidini. Ndio hiyo demokratosi au demokratia is a government of the people, for the people, by the people. Mmesomeshwa maskuli, serikali ya watu kwa ajili ya watu, ulioko na watu. Hukumu shabi bishabi, watu wajihukumia wenyewe, wajitawale wenyewe, sheria watunge watu, wajihukumu wenyewe. Mambo ya dini sijui kadha huko pakazuka mifumo hapo ya almania, faslu dini anil haya au secularism. Usilete udini. Wana misemo usilete udini hapa, serikali haina dini. Hapa kazini usilete udini, ushepeleka huko. Unajua ukiendekeza dini utakufa na njaa. Hii misemo hii ya dini haina nafasi kwenye maisha, si haikuja kwa bahati mbaya, watu waliandaliwa. Hizi ni mabadi alhaddama, ni misingi imeingizwa. Watu wakafundishwa uhuru, kuna uhuru wa kusema, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuishi unavyotaka. Ndio mambo ya freedom hizo, freedom zimo huko. Na tukasomeshwa mambo ya liberalism, mambo ya liberty hayo, tulivu as you wish, wewe ishi unavyotaka madamu hujavunja sheria ya nchi tu. Angalia, yani sheria ya nchi ikawa ina nafasi na kanuni za nchi ina nafasi kuliko sheria ya Allah. Nchi ina nafasi kuliko Allah tabarak wa taala. Haya mambo yakaingizwa kutokea huo ukoloni kwenye mifumo ya elimu, zikaingizwa kama ni maudhui, zikafundishwa, tukalelewa humo mashule, na fikra nyingine za almasunia, Freemasonry zikaingizwa humo, fikra nyingine mbalimbali za alqaumia walwatania, unchi, tunasimama uzalendo, maslahi ya nchi tu, tuweke pembeni itikadi zetu za kidini na mengineyo. Hii misemo na hizi fikra ziko nyingi sana.
Zikaingizwa Waislamu wakajazwa wakajazwa wakajazwa. Sasa hivi tuna asilimia kubwa ya wapagani. Yani tizama hapa Pongwe tunapoishi, miji ya Waislamu, nenda muda wa swala, wanaoswali na wasioswali wapo wengi. Wasioswali hawajui ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, hawana kinachowashtua. Allah hana nafasi katika nyoyo zao. Wapagani majina tu, lakini hawana dini, hawana yakini juu ya Allah, hawana yakini na akhira, kwa sababu ya hivi vita ya kifikra, vita ambayo ni kubwa sana na athari yake ni mbaya. Qulu ma tasma'u.